Karibu ndugu mpendwa katika channel yako pendwa DMENDTV, tuweze kufahamu namna gani ya kupanga bajeti nzuri ambayo itakuwezesha wewe kuwa huru na mambo mengine ukaweza kuyatekeleza kwa wakati, ama tunasema ukafanya vitu vingine ambavyo vinakuwa vinahitaji kufanyika kwa kipindi fulani ama kwa muda fulani, kutokana na mshahara ambao unakuwa ukiupata ama mshahara ambao unakuwa ukipokea. Kwenye swala zima la mshahara ni kitu ambacho inatakiwa uweze kuwa makini nacho sana, kwa sababu mshahara ni kitu ambacho kinakwenda na muda, ama tunasema kimepangiliwa katika mfumo wa muda ama system ya muda. Ni kwamba baada ya mwezi fulani utapokea ama baada ya siku kadhaa utapokea. Hivyo inatakiwa kuweza kuwa makini sana na masuala mazima ya budget ili uweze kukamilisha malengo yako, ama tunasema unaweza ukawa unafanya vitu vyote lakini mwisho wa siku ukaweza kuendeleza mambo mengine, mfano kama vile kujenga na mambo mengi sana ambayo unatamani kuyatimiza kama ndoto zako kwa kupitia mshahara ambao unakuwa unaupata. Watu wengi tofauti wamekuwa wakiishia kwenye nyumba za kupanga, ama tunasema wamekuwa wakikaa sana kwenye nyumba za kupanga kwa sababu ya mpangilio mbovu wa bajeti ambao unaanzia ndani kabisa, matumizi ya ndani mtu mmoja mmoja hadi matumizi ya jumuiya nzima, lakini licha ya hivyo hadi kushindwa kutimiza mipango mingine ambayo inakuwa inakuja mbele. Ili uweze kuwa na bajeti nzuri ambayo itakufanya wewe kuwa huru katika mshahara wako na uweze kufanya vitu vingi sana na vikubwa na bado maisha yakawa yanaendelea kama kawaida, ni kwamba inatakiwa kila mshahara ambao unakuwa unaupata ama unaokuwa unaupokea mapema kabisa unaupangia ni jambo lipi la kuweza kutimiza na huo mshahara, ama ni kitu gani ambacho utafanya na huo mshahara. Yaani mfano nimepokea mwezi huu, basi mshahara wa mwezi huu nipige plani ya kwamba nitafanya 1 2 3, alafu mshahara ujao nitafanya 1 2 3, nisirudie katika vitu ambavyo vinakuwa ni vile vile. Asilimia kubwa wengi wanashindwa kuweza kufanya vitu vingine, ama tunasema vitu vingine vikubwa, kwa sababu ya bajeti mbaya, ama tunasema mpangilio mbaya wa bajeti, kwa sababu anajikuta kila wakati anarudia kununua vile vile. Yaani unakuta yeye kila akipokea mshahara basi atanunua tena chakula, atanunua sijui nini nini, atanunua mahindi yale yale, atanunua mchele ule ule, kitu ambacho alikifanya pia na huko nyuma alinunua vitu hivyo hivyo pia. Sasa hili ni jambo ambalo linawakosti wengi, ama tunasema ni jambo ambalo linawakwamisha wengi, na mwisho wa siku wanajikuta wanapokea mshahara unaishia katika mazingira hayo, kulipa kodi, kula na mizunguko tu midogo midogo ya hapo ndani ya familia ama katika nyumba. Iko hivi, inaweza ikawa ni sahihi ama inaweza isiwe ni sahihi sana, lakini hii ikakusaidia sana. Hakikisha unatambua matumizi yako makubwa yako upande gani. Yaani ina maana ya kwamba unabaini ni wapi ambapo pengine panahitaji kila siku hicho kitu kiweze kuwepo, kiweze kutumika kila wakati. Kwa asilimia kubwa nyumba nyingi, basi kitu ambacho kinahitajika kwa wingi ni chakula, lakini pia na vitu vya ndani vya matumizi, mboga na vitu kama hivyo. Sasa ili uweze kuwa na bajeti nzuri ama uweze kuwa na plani nzuri ya mishahara yako ambayo unakuwa ukipokea kila wakati, ni kwamba mfano labda tayari mwezi huu nimepokea labda kiasi fulani, hakikisha hicho kiasi basi unatumia kwanza kukamilisha yale mambo ambayo yanakuwa yanahitajika kila siku ama kila wakati uweze kuyatimiza. Lakini ni vizuri zaidi kama ukifanya kwa kuzidisha muda, ama tunasema kwenda mbele zaidi. Mfano, nimeshagundua labda matumizi makubwa ambayo yapo kila wakati ni matumizi ya masuala ya vyakula na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vinakuwa ni vya kila siku. Vitu hivi vya kila siku huwezi ukavimaliza vyote kwa pamoja, ama tunasema huwezi ukamaliza. Ndio maana wengi unakuta wakirudia kununua vitu vile vile ambavyo wanakuta vitu vile vile ambavyo walishavinunua huko mwanzo ama tayari walikwisha nunua. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba hakikisha unapiga bajeti ambayo itamaliza usumbufu wa vitu hivyo kununuliwa mara kwa mara mpaka muda fulani, ama tunasema kwa kipindi fulani kirefu sana. Mfano kama ni chakula na vitu vingine mazagazaga ya ndani, kama unapokea mshahara wako labda tuseme ni wa kwanza kabisa, hakikisha basi huu mshahara wa kwanza unamaliza masuala ya kodi, unanandi chakula ndani, unafanya kila kitu ambacho kinahitajika ndani, unahakikisha unazidisha hadi ule muda, ama tunasema mpaka mwezi ujao, lakini unapitiliza na kidogo, ikiwezekana hata miezi miwili mbele, itakuwa ni vizuri zaidi, ili mshahara unaokuja mbele yako unauplania kwenye kitu kingine, usirudie tena kununua vitu vile vile ambavyo umetoka kuvinunua nyuma. Kwa hiyo kama ni chakula, masuala ya kodi nini, hakikisha unamalizana kabisa navyo kwenye mshahara wako ambao unakuwa labda umeupata kwenye mwezi fulani. Hivyo mshahara unaokuja mwezi mwingine unaandalia kitu kingine, unaweza ukawa unataka kununua labda vitu vingine kadhaa vya kuongezea ndani na nini. Kwa hiyo ule mshahara mwingine ambao unakuja unakuwa ukikidhi mahitaji ya vitu vingine ambavyo sio vile vile tena vya kila siku kununua kila wakati ama kila mara, kwa sababu mshahara wako ambao ulipita basi umeweza kufanya ama umeweza kubajeti vizuri na kuhakikisha kwamba unatatua shida hiyo ambayo inakuwa ni endelevu ama ya kila wakati kwa muda wa ziada, ama tunasema kuzidi na muda ule ambao pengine ulikuwa unatakiwa uje tena kufanya manunuzi ya hivyo vitu. Kwa hiyo kama ni swala zima la chakula, angalia pia na bei za vitu sokoni, angalia kama kuna kitu ambacho kinawezekana kuchukuliwa kwa ujumla, basi hakikisha unachukua kwa ujumla. Kama ni mafuta, hakikisha unachukua kwa ujumla. Kama ni chakula kama vile mchele, hakikisha unachukua kwa ujumla. Lakini ni vizuri zaidi ukaangalia wakati ambao hivyo vitu vinakuwa vimeshuka bei, basi ukanunua kwa pamoja. Mfano kama ninajua ya kwamba mchele ninatumia labda kilo 20 kwa muda wa mwezi mmoja ama kilo 40 kwa mwezi mmoja, basi hakikisha kwamba unapiga bajeti ambayo itaongezea na kilo nyingine ili mwezi ule mwingine uweze kupita, na utakapopokea mshahara wako ama utakapopokea hela hiyo nyingine uweze kufanyia mambo mengine ambayo yanakuwa pia ni ya muhimu katika hali ya kuongeza maendeleo katika familia ama katika nyumba, lakini sio unarudia tena kuweza kununua vitu ambavyo vinakuwa vimepita. Kwa hiyo ninajua labda kitu ambacho ni cha msingi na kila wakati kina usumbufu basi ni chakula. Sio kila siku unatoa shilingi 1000 mfukoni ama kila wakati unakuwa unatoa hela mfukoni, hicho kitu kinakwenda kununuliwa. Hii itakukata sana na ni mbaya sana, kwa sababu inakuwa haizingatii mfumo mzuri wa bajeti. Bajeti nzuri ni ile ambayo tunasema inapiga ndege wawili kwa wakati mmoja, ama tunasema unamaliza vitu vingi kwa wakati mmoja. Labda ndani ni chakula ambacho kinakuwa kinahitajika kila wakati ama kila mara, basi hakikisha hela yako ambayo umeipata kwenye mshahara fulani basi inamalizana na masuala ya vyakula na nini kwa muda ambao unakuwa ni wa zaidi ama wa kuendelea hadi mbele zaidi. Vizuri zaidi ni kununua vitu vya jumla. Vitu vya jumla vina faida kubwa pindi ambapo unakuwa ukivinunua kuliko vitu vya rejareja. Rejareja hii inakufanya upoteze bajeti kubwa, kwa sababu pia unakuwa unaenda na utaratibu ambao upo ni wa kila siku, ama tunasema kila siku lazima ununue. Lakini unapokuja kwenye swala la kununua vitu vya jumla moja kwa moja, unapunguza gharama kwanza za kuweza kununua kila kimoja kimoja, lakini licha ya hivyo utapunguza matumizi ya fedha zako mfukoni kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia utatimiza bajeti yako ya muda mrefu kwa muda mfupi, ama tunasema kwa muda mchache sana, kwa sababu vitu vingi vya rejareja ambavyo unakuwa unakwenda kununua kila siku, vitu hivi asilimia kubwa vinakuwa vimeshaongezewa faida. Mtu anayekuuzia basi moja kwa moja anakuwa ameshaweka na faida yake, kwa hiyo unakwenda kununua kwa bei ambayo inakuwa pia inamrejeshia faida. Lakini unaponunua kitu cha jumla moja kwa moja, kwanza kinakuwa ni package ambayo inakuwa imekamilika, ama tunasema kinakuwa ni kitu katika fungu ambalo linakuwezesha wewe kuweza kutumia kwa muda mrefu, lakini pia gharama inakuwa imepungua kidogo kuliko ungekuwa unanunua rejareja kimoja kimoja. Lakini licha ya hivyo unaweza kutatua mahitaji ya muda fulani, ama inaweza ikawa ni kwa kipindi kirefu kwa muda mchache sana. Ukiona ya kwamba kila wakati unanunua kitu kile kile, ama tunasema kila mshahara ambao unakuwa unapokea unarudi kununua kitu kile kile, kama ni chakula unakuta kila wakati wewe unanunua tu chakula, kila wakati unanunua chakula, yani hela haitulii mfukoni, kila wakati ni chakula, kila wakati ni chakula. Hii itakukata kwa sababu utakapokuja kupokea hata mshahara wa mbele bado utakuja utarudia mfumo huo huo, hautofanya kitu kingine cha maendeleo ama kitu kingine cha kuongezea. Lakini kama mshahara uliopita ukamalizana na masuala ya chakula, ukajua kabisa hapa kuna miezi miwili mitatu itakuwa imekatika kwenye upande wa vyakula, sitonunua nunua tena, mfano kama vile mchele, mahindi, unga na vitu vingine. Hii itakupa fursa utakapopokea mshahara mwingine moja kwa moja utauelekezea kwenye vitu vingine, utakuwa ukileta maendeleo. Kama ni biashara utafungua basi biashara ya kuweza kuendeleza mambo yako ya kila siku na kila wakati, na mambo pia yatakuwa vizuri. Lakini ukiona ya kwamba ni mtu ambaye kila wakati unanunua vitu vile, tambua ya kwamba hausogei mbele, bali umesimama katika sehemu moja, yani unafanyia kazi kitu kimoja. Unaweza ukajikuta unafanyia kazi swala zima la chakula tu cha ndani, hufanyii kazi swala zima la maendeleo mengine, yani unakuta unafanyia kazi kodi lakini pia na chakula, lakini vitu vingine vya msingi kama maendeleo ya familia unakuta havihusiki, ama tunasema haviongezeki, kwa sababu upo pale pale kila wakati unapambania pale pale. Lakini pia jitahidi sana unajiepusha na masuala mazima ya madeni, kwa sababu madeni haya pia huwa yanakwamisha sana masuala mazima ya bajeti. Unakuta mshahara ambao umepokea, badala ya kwenda kufanyia kitu kingine ambacho kinakuwa ni cha kuongeza maendeleo, basi unakwenda kumalizia madeni ambayo yanakuwa ni ya vitu vilivyopita. Hii inakuwa ni mbaya sana, ingawa hatusemi ya kwamba madeni, kila deni ni baya. Hapana, kuna madeni ambayo yanakuwa ni ya faida zaidi zaidi kama utachukua kwa nia na lengo la kuongeza uzalishaji ama kutanua biashara ama kuongeza uwekezaji katika sekta fulani. Lakini kama inakuwa ni kwa ajili ya matumizi yale yale, tambua ya kwamba utakuwa unapambania kitu kile kile kila wakati, kitu kimoja unakuwa unakipambania. Kwa hiyo utakuwa unarudi nyuma, hautaongeza kitu kingine ambacho kinakuwa ni cha muhimu ama kitu ambacho kinakuwa ni cha msingi katika mazingira yale ya familia ama mazingira yale ya maisha yako ya kila siku.
Hivyo bajeti ni kitu ambacho inatakiwa kuwa nacho makini, sio mwezi huu umenunua nguo, mwezi ujao tena unanunua nguo. Hakikisha mwezi huu unanunua nguo, unamaliza kabisa na masuala ya nguo, mwezi ujao huo mshahara unaupangia kitu kingine, unamaliza kitu kingine, mwezi ujao tena huo mshahara unapambana na kitu kingine, sio kurudia vitu vile vile. Hata kama utarudia basi ni kwa muda fulani mrefu kupita, ndipo unakuja unarudia tena. Hapa unakuwa pia umepata fursa kubwa sana ya kuweza kufanya vitu vingine vingi na kuongeza maendeleo katika mfumo wa maisha yako. Sio kila mshahara ambao unakuwa unapata basi unarudia kwenye mambo yale yale. Hii inakuwa ni mbaya zaidi, lakini pia hii inakuwa ni bajeti ambayo inakuwa sio ya afya katika maendeleo ya familia. Ndio maana watu ambao wanakuwa ni matajiri wanaendelea kutajirika, ama tunasema watu ambao pengine walianzisha biashara fulani mwisho wa siku zikawa zimefanikiwa, ukija kufuatilia bajeti zao zinakuwaga ni bajeti za jumla. Yaani mfano kabisa anajua ndani ya nyumba yangu chakula kinahitajika kila wakati kiwepo, basi atahakikisha ananunua hata kama ni gunia la mchele ama ni gunia la mahindi, linakuwa ni kwa ajili ya chakula cha ndani. Sasa hapo itakuwa ni ngumu kuweza kusumbuka tena wakati ujao ya kwamba nimepata fungu fulani nilielekezee tena kwenye bajeti ile ile ya chakula. Kwa hiyo anapata fursa ya kufanya kitu kingine huku mambo yanakuwa yanaenda vizuri. Na wengi kitu kinachowakwamisha ni masuala haya ya chakula, lakini pia na kodi za kila wakati. Ila kama ukiplani vizuri, kama una mshahara mzuri mzuri, unaweza ukaua ndege wawili kwa wakati mmoja, alafu bajeti inayofuata basi ikawa ni ya mambo mengine. Nikushukuru sana, niseme asante. Hii ni DMendTV, binya subscribe button tuweze kukutana katika makala nyingine nzuri ambayo tutafundishana mambo mengi zaidi na zaidi.